Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika mkate wa nyama mtamu na mlaini sana, ama kwa jina lingine ni mkate wa Kizanzibari. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji unga wa ngano gramu 250. Utahitaji nyama ya kusaga, nimetumia nyama nusu kilo lakini sitaitumia yote. Chumvi kiasi chako. Niko na mayai mawili lakini baadaye nitatumia takribani mayai matatu. Garam masala nitatumia kijiko kimoja kidogo. Utahitaji kidonge cha supu jumbo ama maji, nitatumia nusu. Pilipili manga kijiko nusu kidogo. Kitunguu saumu ilichosagwa kijiko kimoja na nusu chakula. Mafuta nitatumia takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Pilipili boga nitatumia za rangi tofauti kama unavyoona katika video. Kitunguu maji kimoja cha kiasi. Nitatumia ndimu moja ama unaweza kutumia limau. Karoti moja iliyosagwa kama unaona katika video, na nitahitaji dania kiasi. Katika sufuria yako ama katika pan utaweka nyama yako ya kusaga. Fuatilia na garam masala, jumbo, pilipili manga pamoja na kitunguu saumu kilichosagwa, na utakamulia na ndimu moja ama unaweza kutumia limau, na utanyunyiza na chumvi kiasi chako, na utakoroga na utaipika nyama yako polepole mpaka nyama yako iive na iwe kavu. Utaichanganya nyama yako vizuri ili viungo vipate kukolea vizuri katika nyama, na utaiacha nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka nyama yako iwe kavu. Nyama yako ikishaiva na kuwa kavu kama hivi, utaweka pilipili boga za rangi rangi, kitunguu maji, karoti pamoja na kotimiri, na utaichanganya nyama yako vizuri na utaiwacha iendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo takribani dakika 3 mpaka 5 mpaka nyama yako iwe kavu tena. Nyama yako ikishakuwa kavu, basi nyama yako iko tayari. Utaigawa nyama yako mara mbili katika kibakuli kama unavyoona katika video. Ukishaigawanya nyama yako mara mbili, utaweka mayai mawili katika nyama iliyo katika kibakuli na utaichanganya nyama yako vizuri, na nyama yako iko tayari kwa kutiwa katika mkate. Na kisha tutakanda unga wetu. Katika kibakuli cha kiasi utaweka unga gramu 250, utanyunyiza na chumvi kidogo na mafuta takribani vijiko 3 vya kula, na utachanganya unga wako vizuri. Na kisha utaweka maji ya vuguvugu, utatia maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka upate donge laini. Ukishapata donge lako kama hili, utaweka mafuta kijiko kimoja cha chakula na utaendelea kuukanda unga wako takribani dakika 5 mpaka unga uzidi kuwa laini. Donge lako la unga likishakuwa laini kama hivi, utaongeza tena kijiko kimoja cha chakula na upake katika donge lako, na kisha udidimize kwa kutumia mkono ili mafuta yaingie ndani vizuri, na utauweka pembeni kwa dakika 20 mpaka 30. Tunafanya hivi ili donge letu lizidi kuwa laini, lakini ikiwa hauna time unaweza kulikanda moja kwa moja. Baada ya dakika 30 tutagawa unga wetu kwa madonge 8 Na kisha ufanye raundi ndogo ndogo kama unavyoona katika video na uzipange katika kibakuli. Na kisha tutasukuma madonge yetu. Utaweka mafuta katika kibaraza, kisha chukua donge moja baada ya lingine, weka donge katika kibaraza na ulitandaze kwa kutumia mkono, na kisha utachukua kifimbo ukipake mafuta na usukume donge lako kwa duara pana na lembamba kama hivi. Ukishapata duara jembamba kama hili, utaweka nyama katikati ya unga kama unavyoona katika video. Weka nyama ya kutosha na uitandaze kwa kutumia kijiko, na kisha utafunga mkate wako wa nyama kama unavyoona kwa video, hatua baada ya hatua. Wakati unapotoa mkate wako katika kibaraza, hakikisha unautoa mkate wako polepole na kwa makini ili mkate wako usipasuke. Na kisha utachoma mkate wako wa nyama katika pan. Hakikisha pani yako imepata moto kabla ya kuweka mkate wako wa nyama. Pani yako ikishapata moto kama hivi, utaweka mkate wako wa nyama na utaupika upande zote mbili kwa dakika moja. Ukishaupika mkate wako kwa dakika moja, utaupaka mafuta upande zote mbili na upike kwa dakika 2 mpaka 3 kwa moto mdogo mdogo mpaka mkate wako uive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Mkate wako wa nyama ukishapata rangi nzuri ya golden brown kama hivi, basi mkate wako uko tayari na utoe na uweke katika sahani. Na mikate yangu ya nyama yako tayari kama unavyoona katika video. Nitakata mara mbili ili mupate kuona jinsi mkate wangu ulivyo ndani. Mkate wako unatakikana uwe umejaa nyama kama hivi, na mikate yako yako tayari kuliwa. Na mikate yangu ya nyama yako tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa salad na ukwaju ama sosi yote upendayo na enjoy mikate yako ya nyama. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za mikate ama chapati, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.